Nimekutana na mzee wangu hapa. Yeye akajitambulisha kama Ngariba. Sasa mimi nikataka kujua zaidi bwana Ngariba haswa anafanya nini, shughuli zake ni zipi, kwa sababu mimi kwa uelewa wangu ninavyojua, nakumbuka niliwahi kuambiwa kwamba Ngariba ni wale wakina mama wanaokeketa watoto. Kwa hiyo nikashtuka kidogo, nikasema la hasha, wacha nipate ujuzi kidogo, nipate kujifunza mawili matatu. Kwanza heshima yako,
Asante, nashukuru.
unaitwa nani kwa majina?
Naitwa Hassan Musa alimaarufu Ngariba.
Sawa, sasa hapo kwenye ngariba kwanza, hebu shughuli zako wewe kama ngariba, ni shughuli gani hasa unafanya, majukumu gani?
Mimi natahiri kutumia muhogo, muhogo mbichi bila kutumia nguvu wala kutumia kisu wala sindano.
Eh? Subiri kwanza, muogo wa chakula ama?
Huu muhogo ambao tunaula mbichi ila huo hujamenywa. Ukiniletea muhogo basi nakutahiri au namtahiri mtoto wako bila wasiwasi.
Bwana, hiyo unaifanyaje? Hebu nielekeze kidogo. Naamini mimi na watu wengine wanaoangalia kuna namna umetuacha pala. Kwanza ni utamaduni gani, kabila gani hilo?
Mimi nimezaliwa Mtwara wilayani Newala, kijiji cha Ujamaa Mkunya, ni mpakani mwa Msumbiji na Tanzania.
Okay.
Kazi yangu ni tiba, ila sio mganga wa kienyeji, ni ngariba na natahiri, na vile vile natoa tiba zingine za aina mbalimbali kama vile akina mama wanakosa uzazi, ushiki ujauzito.
Sawa, subiri kwanza, huko kote tutafika. Mimi nataka kujua huo muogo unaufanyaje, fanyaje mpaka unamtahiri mtoto, kwa sababu umesema utumii kisu wala kiwembe wala nini. Sasa tunavyojua ngozi ile nyama lazima ikatwe.
Ukija na muogo tunakata hivi kipande, tunauchanja. Kuna miti ya Mwenyezi Mungu tunampa kijana au mtu mzima, analamba, akimenya na huku tayari.
Akimenya muogo.
Tayari.
I say? So mambo fulani ya kishirikina shirikina.
Hapana ushirikina, ni uwezo tu wa Mwenyezi Mungu.
Yaani kwamba akilamba hicho kitu unachompa, unampa muogo halisia na ufungua.
Kitu akimenya muogo tayari. We mbichi unakatwa hapa, unakatwa, unachanjwa, akimenya, akilamba, yani akilamba akimenya na huku tayari.
Na kidonda vipi, anakiuguzaje?
Wiki moja, wiki ya pili mzima.
I say? I say, hapo mimi umeniacha. Lakini pia nilikusikia pale unamuelekeza mtu bwana, ukitaka sijui mtoto shiriki tendo la ndoa muda gani? Hebu tutupe hiyo elimu.
Aha. Uzazi unaweza ukapanga mwenyewe. Kuzaa mtoto wa kike inawezekana, wa kiume inawezekana, na ukitaka uzae mtoto aliyokuwa timamu inawezekana. Ila ukitaka mtoto wa kiume, shiriki tendo la ndoa kuanzia saa 2 za usiku mpaka saa 6 za usiku. Hapo mji mkuu wa mimba inaingia mimba taratibu, kume utulivu, anapatikana mtoto wa kiume saa 6 za usiku mpaka maeneo ya alfajiri saa 11 hapa anazaliwa mtoto wa kike. Ila ukichalaza mchana, hapa kuna mara mbili, mji mkuu wa mimba unafunga, hapa atazaliwa mtoto njiti, taila, asioelewa, asiyosikia wala kujitambua. Kwa hiyo nawasi, mapenzi ya mchana, jua kali, joto kali, sio mazuri. Mataila wote mnaoona, vichaa, machizi wasiosikia, tendo la ndoa mchana. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, tupunguze mapenzi ya mchana.
Kwa kweli mimi umenipiga na kitu kizito. Kwa mantiki unataka kusema mtoto yani wazazi wakishiriki mapenzi mchana watazaa mtoto mwenye upungufu.
Mwenye upungufu, kama hana kichwa kikubwa atakuwa taila, mtoto asiyosikia, mbishi, au unaweza ukazaa mtoto njiti, mapenzi ya mchana.
Na ukitaka watoto mapacha?
Ukitaka matoto mapacha, shiriki kuanzia saa 11 jioni kwenda mpaka saa 2 za usiku, hapa unapata watoto mapacha.
Sasa mimi mzee wangu kwanza nashukuru kwa elimu kidogo hii ulionipa, nimepata kujua mawili matatu. Naamini hata
Na vile vile wasi wanawake wano labda wanachukua muda mrefu kujifungua, yani kujifungua nachukua muda mrefu, hembu naomba watafute kamba ya viazi, hivi viazi vitamu, achukue kamba wakati wa kulala, kama mimba imefika miezi 10 au 11, achukue kamba ya viazi ajifunge, asubuhi ajifungue, siku ya pili ajifunge, asubuhi ajifungue, siku ya tatu aitupilie mbali, atajifungua bila operation na atajifungua salama wasalimi.
Sawa, mimi nashukuru sana. Umesema wewe ni tabibu, daktari, lakini ngariba, lakini sio mganga wa kienyeji.
Ngariba. Hapana, sio mganga wa kienyeji.
Sasa mimi nikija ninateswa labda na mahusiano, nataka kidogo uninyoshee mtoto wa mama mkwe akae kwenye mstari, kazi unaiweza?
Dua, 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 dua. Tunamuomba Mwenyezi Mungu baina ya wewe na mimi. Ukitaka dua ya Kiislamu, kama wewe Mkristo utaombewa hizo dua. Ni dua.
Lakini mambo ya kunyunyiza?
Hapana. Hayo anayajua Mwenyezi Mungu, kikubwa ni dua. Kikubwa ni dua. Kwa hiyo nakuombea dua, Mwenyezi Mungu akitaka utazaa, endapo hataki basi hautozaa. Au mmeo hatokupenda, au mumeo nakupenda nawe kidogo utulize kichwa, umpetipeti mumeo, yani kile anachotaka mtekelezee, usiwe unanuna nuna mama yangu. Jitahidi kuwa mpole kwenye mapenzi.
Sawa, nashukuru sana.
Haya haya, asante asante mama yangu.